Sisi wenyewe wanadai wanatusaidia, lakini mimi najua kwamba Marekani ana reserve currency, sisi tunatumia dola yake. Kwa hiyo sisi tunamsupport Marekani, sio kwamba yeye anatusupport sisi.
Sisi ndio tunamsaidia.
Sasa hii elimu haipo, ni elimu ya finance, international finance haipo, watu hawaelewi. Yeye ana reserve currency. Sisi tunapouza kahawa tunauza kwa dola, wanatuletea dola ndio tunanazo. Sasa yeye ana reserve currency, kwa hiyo yeye ana uhuru wa kuchapisha fedha huko Marekani. Sisi hapa Rais Samia hawezi kuchapisha fedha, wamemwekea watu wa kumsimamia hapa. Sasa wakati wa COVID Rais Biden aliingia pale akasema amechapisha hela, kila watu akagawiwa hela. Sasa sisi hapa rais wetu angeweza kuchapisha hela za kutugawia? Hawezi. Wanapochapisha hela sasa, maana yake nini? Wanapochapisha hela ambayo ni utajiri hewa, haulindwi na thamani ya utajiri uliozalisha. Wanaolipa ni akina nani? Watumiaji wa hiyo hela. Kwa hiyo dunia nzima inamlipa Marekani, not the other way round. Na ndio maana mtu yeyote anayejaribu kupinga hiyo, wengi wameuawa. Saddam Hussein aliuawa kwa sababu gani? Si kwa sababu alisema yeye atauza mafuta yake kwa euro, wala kusema anauza kwa hela yake. Alisema mimi nitauza kwa euro. Kichapo. Nilikuwa Umoja wa Mataifa wakati ule tukiwa na Kofi Annan. Tulifanya kila juhudi kumuokoa Saddam Hussein, vilishindikana.
Wanaotengenezaga magenge ni wahuni. Watu wema hawajawahi kutengeneza magenge ya urais. Na hoja moja nimesahau, nikasema huu tukimpatia Mama Samia uwenyekiti katika utaratibu ambao huyu mstaafu anapendekeza, Mama Samia hatakuwa mwenyekiti kamili kama wenzake. Tukitaka awe mwenyekiti kamili kama wenzake, apewe uwenyekiti kama wenzake walivyopewa kwenye kamati kuu. Nasema hivi. Sasa mtu anaibuka huko anasema bwana, unajua huyu ampendi mama. Kwa nataka niseme hii story very personal kwangu mimi kwa sababu pia ina
Nanisikia? Liko jambo litakalotokea Tanzania ambalo litamfanya kila mtu aseme shikamoo Roho Mtakatifu. Wala sio muda mrefu. Bahati nzuri sasa hivi kuna teknolojia. Kama maneno nayosema sio kweli, teknolojia itaniumbua. Kwa hiyo nataka nikwambie liko jambo itatendeka sio muda mrefu ambalo litamfanya kila mtu aseme shikamoo Baba Mungu.